Nataka nizungumze na MC wangu ambaye yeye ndo analiendesha hili gurudumu. Amejipangaje usiku wa leo? Ametuandalia nini na nini? Anaitwa MC Mu, mama la mama, mkali wao.
Nikae upande gani? Ndo mimi kabisa.
Januari to December ni mmoja tu, Mu.
Jumapili hadi Jumatatu.
Jumapili, mgangako mzuri Mu.
Hadi Jumatatu. Sio mganga wangu Mungu.
Mgangako Mungu.
Mashallah.
Hongera sana, kazi nzuri ambayo unaifanya na ndio maana inakuletea kazi bora kweli kweli.
Asante, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Usiku wa leo ni usiku wa Lutfia. Nini ambacho umetuandalia cha special? Kama tunavyofahamu wewe ni mtu ambaye huboi na wala uboi.
Alafu nabadilika badilika kama kinyonga.
Kama kinyonga.
Yaani hivi, unajua leo kwanza tuna sherehe fulani ya kizungu, ya kishua.
Kabisa.
Si wapenzi wa Bona wamezoea zile shughuli zetu zile zile zile.
Naam. Zile.
Lakini leo tuna sherehe fulani ya kizungu, ina Wachaga ndani yake, ina Wahehe, ina Waarabu.
Kabisa.
Kwa hiyo kuna Uswahili kidogo na uzungu kidogo.
Kidogo.
Si unanijua mimi?
Nakuelewa.
Na balance sehemu zote.
Kabisa.
Uzungu nipo, Uswahili ni, yani miguu yote miwili.
Uswahili upo, unapiga miguu yote miwili.
Kwa hiyo kama kawaida nawaambia kabisa wapenzi wangu wawe na amani, wa enjoy. Wanajua kabisa anapokuwepo MC Muu, yani alijawahi kuharibika jambo. Alhamdulillah, namshukuru Mungu kwa hilo kabisa.
Kabisa. Mungu amekujalia. Mungu amekupa Mu.
Amina ya rabbal alamin. Amin, amin.
Mu unaweza mpaka unaweza tena wewe.
Namshukuru Mungu. Yani mpaka naweza tena kwa sababu mimi naipenda kazi yangu. Yani mimi nikija kazini kama mimi ndo bi harusi ninapopania.
Kabisa. Na unakuaga kabisa unasema kwamba mimi hii ni shughuli ya mtu fulani, kwa hiyo unapangilia vitu vyako kwamba hiki kitakuwa hivi au inakuwaje hii?
Yani mimi nikwambie kitu, mimi kabati langu nguo zangu zimesimama namna hii. Kwa hiyo mimi simu yangu moja tu.
We.
Dress code sijui purple lavender, sijui black, sijui labda hizo kala ambazo wao wanachagua, mimi nakuwa sina kwenye kabati.
Kabisa.
Basi naamua tu kuvaa nguo yoyote nzuri. Yani mimi siri yangu kubwa kwanza najipenda. Kwa hiyo mteja ukiniona unasikia raha yani. Yani lazima usikie raha kwa sababu sikuchafuli kamera.
Naam.
Yani nikijaa kwenye kamera ya Bonatv najaa haswa.
Unang'ara.
Sikuchafuli, nakuja smart, nakuja msafi, nakuja na waka, napendeza.
Kabisa.
Alafu unajua maji ya nguo nayo hii enga.
Ndio. Hatari. Mu, mimi ningependa kufahamu, umekuwa ni mtu ambaye unafanya shughuli nyingi kweli kweli, lakini ndoto zako ziko wapi katika kazi yako hii?
Yani mimi ndoto zangu, kazi yangu hii ya ushereheshaji.
Naam.
Yani natamani hapa nilipo ni mshereheshaji mkubwa, lakini bado nataka niwe zile level zingine kabisa, ikiwezekana za kimataifa.
Kabisa. Za kimataifa.
Maana za kitaifa tayari.
Tayari.
Yani za kimataifa. Kuna ma MC nawafuatilia Nigeria, nawaona, naona ma MC Ivory Coast, Marekani, nawaona. Kwa hiyo natamani siku nisimame kwenye nchi ya Nigeria na host sherehe yoyote.
Kabisa.
Yani ndoto yangu hiyo. Au nchi yoyote, yani tofauti na East Africa. Kwa sababu East Africa tayari naenda Mombasa wapi na wapi tayari.
Kabisa.
Kwa hiyo yani ndoto zangu natamani nifike huko kimataifa zaidi.
Kimataifa zaidi.
Afrika na nje ya Afrika.
Kabisa. Kila binadamu anapoanza kitu au anapofanya kitu waga kuwa na malengo yake. Wakati unaanza kazi yako ulikuwa una malengo. Je, tayari tumeyafikia yale malengo na tumeyafikia kwa asilimia ngapi?
Alhamdulillah, tumefikia malengo yangu, tumefikia kwa robo tatu, yani robo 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 tatu. Kwa hiyo bado robo moja.
Bado robo moja.
Yani kwenye moja bado robo moja.
Kwa hiyo wajipange.
Yani na hiyo robo moja, nia yangu, umri wangu unaenda na kazi yetu inaangalia muonekano, nguvu, pia umri.
Naam. Naam. Na
Na unajua wanawake unavyozidi kukua muonekano unazidi kupotea.
kabisa.
Kwa mimi nia yangu baadaye nifungue chuo cha MC.
Okay. Kanya huo.
Wewe
Waonyeshe kwanza jinsi ambavyo MC anavyotakiwa kuwa.
mimi jamani, mimi sitaki kutaja wewe bwana, mniache. Mimi sitaki kutaja bwana, mimi niache.
Ni siri yako.
Na sitaki kutaja.
Wasije watu wakazimia.
Hasad, hasad, hasad.
Hasadi ni nyingi.
Hasad, hasad.
Nashukuru sana MC Muu.
Haya, baadaye bwana.
Asante sana. Alikuwa anaitwa MC Muu na ni MC bora kabisa, MC ambaye huaga akiwa kwenye shughuli hawezi kupoa na hawezi kukuboa. Na nimeweza kushuhudia baadhi ya shughuli zake ambazo ameshawahi kuzifanya akiwa kama mshereheshaji, na amenifanyia vitu bora kabisa na amenifanyia vitu vikubwa. Kwa hiyo huaga nikimuona sehemu nasema kabisa leo jeshi liko kazini na anafanya kile ambacho kinachotakiwa kukifanya.